Mkaka wa watu anaamua kukupenda, Kakukuta umejipangia kichumba chako kimoja, anaamua kukutengenezea maisha, anasema mama, emu hama huku, njoo huku. Unaamua kuhama, unaenda kukaa naye karibu, maisha yanaanza. Wakati unakaa mwenyewe ulikuwa unaiona 5,000 kubwa. Leo umefika pale shogangu unaona 5,000 ndogo, unaanza kumwambia, hii hela gani, mbona haitoshi, dharau zinazidi. Ukiulizwa kwa sababu gani? Kwa sababu saizi upambane na kupambania, maisha yanaendelea. Wanaanza kutokea walikotoka, wanaanza kuona we mzuri, aliyekupendezesha mwingine, anayekulisha mwingine, kuumwa kwako anajua mwingine, analipaje kodi mwingine. Wanatokea wapambe, we msichana mrembo, we msichana si unafanya nini? Kwani huyu jamaa ulimpendea nini? Mbona kama sio type yako? Anakwambia hebu sogea huku kwangu. Wanaanza kukubadilisha. Unatumia simu ndogo, wanakwambia hichi kisimu cha nini sasa hiki? Wanakupatia simu kubwa, Tekno fulani hivi ambayo yani ukiishika mwenyewe unasema hii hapa nimepata simu, nimepata mpenzi wangu. Waanza kurushia mabando, waanza kuchatisha WhatsApp, mara video call, msichana anaanza kubadilika, unamdharau huyo kaka, unaanza kumuona kama huyu hapa anafaa. Na wanaume wasiotaka mambo mengi. Umezingua, mama nenda. Sijakuoa, nilikusogeza tusaidiane. Naona kama nimeshindwa, anakuacha. Ile anakuacha tu, na wale ambao walikuwa wanakuganda, unaona kama vile wanakupenda na wenyewe wanakuacha. Na ndio ilivyo, mtu akikuchomoa sehemu nzuri ambayo unapendeza lazima naye akakuacha. Hawezi kuganda na wewe. Mimi nasemaga jamani, sio kama unatetea wakaka. Anakuacha, unabaki unalandalanda. Kinachofuata uko na huyu, uko na huyu, kaswende kibao, unarudi kumlaumu kaka wa watu. Mimi nilikuvumilia. Sasa hivi tatizo ni wewe, tatizo ni sisi. Tukipendwa tu na kupewa kila kitu tunajisahau wadada. Unaanza kuona kama wa nje wa maana kuliko huyu wa ndani. Na hapa.